Mke wangu pia anafuatana na babake mzazi ambaye yuko pamoja na wake zake wawili, mzee Yahya Mchujuko. Kwa heshima kubwa naomba usimame na upunge mkono kwa salimia wageni. Pamoja nao wamefuatana na mashemeji zangu pamoja na mke wao, sasa ni mke wa mmoja, si wote wawili, Bi Faiza Ali pamoja na Hafidh. Tafadhali tupunge mikono pale tulipo. Dada hakusimama, sasa sijui familia nani? Asante. Pia kuna majirani zangu ambao tunaishi nao karibu sana kwa upendo pale mtaani kwetu Tabata, ambao wamekuja pamoja Mama Swai pamoja na asanteni. Pia nimetambulisha hao, alafu nirudi sandani. Kuna dada zetu, madada wote pale mlipo mkiongozwa na dada Rehema, naomba msimame mpunge mkono kwa wingi ili ndugu zetu kutoka Mtwara waweze kuwaona. Asante. Kwa upande wetu nafikiri tumekamilisha seti nzima. Gogo la Bahari, tumesahau mtu hapo? Madada wote popote walipo, madada washasimama. Kuna makaka. Kuna makaka wengi wako kwenye shughuli. Naomba pale pale mlipo msimame. Mohamed Ayub msimame. Mbaraka anayejichanganya licha kwa sio kaka, wewe ni mtoto, lakini basi ndio ushapata bahati ya kuwa kaka. Punga mkono watu wakuone. Hapo wawili hawajaoa, lakini mmoja ameshaoa. Kwa hiyo kama kuna nafasi ya kujipenyeza majimbo, ruksa. Asante MC.
Kwa sababu maada mwenyekiti yuko mbele hapa na tunataka tumwache aendelee na majukumu mengine. Kama kuna zawadi yote ya bwana harusi na bibi harusi, ya maharusi, naomba tafadhali tuitaje hapa.
Kama kamati, kwanza niwatambue wanakamati. Wanakamati naomba wasimame pale walipo. Wanakamati, naomba wanakamati msogee mbele kwa haraka haraka jamani. Rehema Yango, wanakamati njooni huko mbele. Bi Rehema Yango, njooni kwa wanakamati. Asanteni. Hawa ndio wanakamati ambao wametuwezesha, wamechakata ya mambo kwa kipindi kifupi sana. Kwa niaba yao nitangulize kuomba radhi kama patakuwa kuna mapungufu yote mmeyaona ya kibinadamu mahala, basi tuamini kwamba yote ni ya kibinadamu na yanajitokeza, basi mnamezea tu kimya kimya. Kikubwa tumewapongeza maharusi wetu, tumefurahi usiku wa leo, tumemaliza shughuli, tumerudi nyumbani, alhamdulillah. Sisi kama kamati, kule mwisho ni Ayub, Bi Rehema Yango, Bwana Mohamed Kimaro, Bi Amina Yahya Mchujuko pamoja na Bwana Baraka Yahya. Kama kamati, bwana harusi tumemzawadia mabati bandari mbili, ana ujenzi ambao anaendelea nao kule maeneo ya Kimara. Kwa hiyo tumesema sisi tumshikie mkono kama kamati kwa kumpa nyenzo hizo ili aweze kuwezeka mapema, yeye na mkewe waende kukaa huko na watoke pale wanapokaa kwa sasa ndani ya muda mfupi kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo sisi tumewapa mkono, pengine watapambana, si ndio bwana mzee? Asante.
Wanakamati sasa, hebu tudondoke sebene kidogo basi hapo, tu bless hapa sasa, hebu weka vitu kidogo. Huku tunaondoka, huku tunaondoka. Haya, twende basi. Twende, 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 twende. Twende, hey, hey. Haya, Khalid Msabaha anamalizia utambulisho, then tumsikie malkia wetu wa siku ya leo. Karibu.
Habari za jioni tena mabibi na mabwana. Sasa ninamtambulisha rasmi kwenu mke wangu Rafiki yangu pia kipenzi, na ni partner wangu pia, kwa sababu mbali na kuwa mke na mume tumekuwa marafiki muda mrefu. Nimkaribishe kwenu Bi Khalila Abdul.
Mtanisamehe, inabidi niwe na mpokonya pokonya jamaa mic kwa sababu ya shughuli zake, anakuwa anapenda sana kuzungumza. Kwa hiyo napenda mpokonye pokonye mic. Hebu tumshangilie Khalid Msabaha kwa utambulisho huo tafadhali sana. Jamani, TV kamera zinawaona huko. Tumshangilie bwana harusi kwa makofi mengi na vigelegele tafadhali. Namna hiyo. Sasa naomba nimkaribishe malkia wetu Bi Khalila naye atambulishe wale upande wake. Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana kwa kufika hapa, tunashukuru. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia siku ya leo, na matumaini kila mmoja amefika salama pamoja na changamoto zote. Lakini kikubwa zaidi nianze utambulisho, na kwanza kabisa nianze kumtambulisha mume wangu kipenzi, rafiki yangu, mshauri wangu, maana mambo mengi sana kanishauri na changamoto nyingi tumepitia, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atujalie tumefika hapa. Mume wangu Khalid Ramadhani Khalid Msabaha. Na pili nimtambulishe mama yangu kipenzi. Asante, huyu ndo mama yangu. Mama yangu ni rafiki yangu. Wengi walikuwa wakiona picha zetu wanasema ni pacha wangu kwa sababu tunafanana. Kwanza kingine nianze kuwatambulisha sasa baba zangu wakubwa, na baba zangu wakubwa ambao wapo hapa ukumbini pia wamefika. Baba zangu wakubwa popote pale mlipo, baba mkubwa Rajabu, popote pale mlipo, nakuomba msimame kwa ajili ya utambulisho. Nao au ndo baba zangu wakubwa, ni watani wangu. Shazoea, tunapenda sana kutaniana. Na baba zangu wadogo pia ambao wapo ukumbini, popote pale mlipo, naombeni msimame kwa ajili ya ili muweze kuonekana. Asante. Bila shaka pia na mama zangu hapa, na mama zangu wakubwa, popote pale mlipo msimame mama zangu wakubwa ili waweze kuwaona. Lakini pia na mama zangu wadogo, mama zangu wadogo wote popote pale mlipo, naombeni msimame. Hao ndo mama zangu wadogo. Na pia nina mama zangu na shangazi zangu pia ambao wapo huko ukumbini. Shangazi zangu popote pale mlipo, naombeni msimame ili muweze kuonekana. Hao ndio shangazi zangu. Lakini pia nikiangalia hapo ukumbini nina kaka zangu popote pale mlipo, kaka zangu wote naomba msimame wote popote pale mlipo.
See, I just came back from Ghana, and I want to share the stuff that everyone was doing over there. So QB tried to show me.
Naam, na nikiangalia pia hapa nina wadogo zangu, dada zangu, wadogo zangu na dada zangu wapo hapa ukumbini. Popote pale mlipo, wadogo zangu wote na dada zangu, naombeni msimame.
See, I just came back from Ghana, and I want to share the stuff that everyone was doing over there. So QB tried to show me how to do it.
Naam, na hapa pia na marafiki zangu kama wapo popote pale mlipo, naombeni msimame. Marafiki zangu wote ambao mlipo hapa, naombeni msimame.
All of her, she can even ride it. Go ahead, move Like this.
Asante sana, naona ndio utambulisho umefikia hapo.
Asante sana mama. Tafadhali. Haya, sasa bwana harusi na bi harusi jamani wana furaha sana. Kwa hiyo sometimes unakuta saa nyingine amekuona kabisa, anatamani kutambulisha lakini anashindwa kusema jina lako. Yaani amefurahi kiasi hicho. Kwa hiyo utambulisho hautaishia hapa. Tutakuwa tunaendelea kufanya utambulisho. Akiwaona watu bwana harusi au bibi harusi, akiwakumbuka anawatambulisha hapo hapo. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi jamani. Meza yenye furaha kuliko zote naomba ishangilie tena kwa mara nyingine.
Lakini pia kuna mkurugenzi wa idara ya habari na mawasiliano TFF Boniface Wambura, popote pale ulipo, lakini atakuwa bado hajafika, tutakuwa naye pia.
Haya, asante sana. Nafikiri mmeniruhusu sasa nimpokonye mic, mshaelewa eh? Asante, lakini kabla tujakaa jamani, baba, hatuna nasaha nyingi maana tushamlea Msabaha mpaka amekuwa hapa, si ndio? Tuna neno ambalo tunatamani walikumbuke siku ya leo. Wakiwa baba, karibu.
Ndugu wapendwa mliokaribia katika hafla hii, shukrani zangu zina kifani, isipokuwa lengo ni kubwa ni kuwakutanisha watu wawili hawa. Nasaha zangu kwao ni umoja, mapenzi, kushikamana na watu wote walioko hapa, kwa sababu kila mtu anayekuja hapa ni maana ni ndugu yako. Kwa maana hiyo sina mengi ya zaidi, isipokuwa naomba tushikamane katika haya maisha mpaka mwisho wetu inshallah. Asante.
Haya, asante sana baba. Baba, Wanyamwezi wapo hapa kweli? Wanyamwezi wapo jamani? Wanyamwezi, hebu tusikie basi kwa nguvu zote. Wanyamwezi wapo? Wajita wapo pia? Wanyamwezi na Wajita tupo? Hebu tuanze wote Wanyamwezi na Wajita tuje tumfundishe mtoto wetu hapa namna ya kucheza Kinyamwezi na Kijita. Twende, twende, twende.
Neno fupi tu ambalo leo atalikumbuka naweza kutoka kwa mama au baba pale, karibuni. Neno fupi sana ambalo unaweza kulikumbuka kwa leo tu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha yangu mimi kwa bwana harusi na bibi harusi, Mwenyezi Mungu awajalie waishi kwa salama na amani, awajalie mapenzi yazidi, awajalie wasimamishe ibadati, awajalie wafanikiwe katika matakwa yao ya kidunia na akhera inshallah.
Asante sana baba, asante sana na washukuru. Naomba tuketi, baadaye nitawaita pale na sisi tuje tuserebuke, au sio? Kwa sasa naomba maharusi tuelekee kwenye keki yetu na sisi tukaikate pale. DJ tafadhali. Haya, yule mtaalamu wetu wa keki, naomba tafadhali uje utuonyeshe hapa wakati huo.
Deep in my heart, I feel so blessed when I think of you. And I ask Allah to bless all we do. You're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. Oh, now I found myself, I feel so strong.
Haya, kama unashuhudia hili tendo ambalo ni la muhimu sana, kukata keki kwenye harusi.
Said it was
Kwanza tunapunguza ile hila hila zote za watu fulani fulani ambao wanataka kuharibu hili pendo lao hapa, lakini pia wanaanza mambo kwa umoja, kwa pamoja, na ndio maana keki hii wataikata kwa pamoja. Kama unashuhudia mubashara hapa, basi piga vigelegele na makofi, lakini pia kama unashuhudia kupitia screen zetu vivyo hivyo. Kwa hiyo naomba tafadhali sana Khalid Msabaha, kamate kisu kile, alafu Bi Khalila utashika kwa juu ya mkono wake, alafu mtakata kwa pamoja. Naomba tuwashangilie sana wakati wanakata jamani. Tena tukio gumu kidogo hilo. Makofi
You came into my life. I've never been the same. Since you came into my life, I've never felt the same. You're so sweet, oh baby. You're so nice and lovely. Oh yeah. You care, baby.
harusi. Yeye ameamua mama atakula kwanza. Twende kazi Khalid. Akina mama hamjapenda hilo jamani. Vigelegele basi, vigelegele. Twende kazi.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzia hasira nazo, urembo wako umeninasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho.
Namna hiyo. Safi kabisa. Mama pia basi turudishe fadhila na ukamate kipande kikubwa kama alichochukua mumeo, umkabidhi na yeye pia. Haya, makofi mengi na vigelegele kwa bi harusi naye.
Maishani wangu umenipa furaha, najihisi kama mtoto kuwa kwako ndio nataka. Sema niluke, sema cheza nicheze, unachotaka kiwe, bora tu niwe nawe.
Keki iliyobaki wote tutaikuta kwenye eneo la chakula ambako tunakwenda muda si mrefu. Lakini kwa sasa ni waruhusu kwa mara ya kwanza kabisa Mr. and Mrs. Msabaha waende wakaketi mahali pao.
Uhambe nami zungangishilana Jerusalem ikhaya lami ngilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso bwami